Ni habari za michezo na burudani. Inaitwa Saidi Kilumanga. Chama cha Walimu Tanzania mkoa wa Simiyu kinatarajia kuanzisha timu ya mkoa itakayoundwa na walimu chipukizi ili kuhakikisha mkoa huo unakuwa na timu itakayowakilisha mji huo kwenye mashindano mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya hadi kufikia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mkoa wa Simiyu Kulwa Dwese wakati akikabidhi mipira 70 katika wilaya za Bariadi na Itilima amesema kuwa mipira hiyo italeta chachu kubwa kwa walimu wapenda soka, huku akiahidi kuundwa kwa timu ya mkoa ya walimu watakaoshindana na mikoa mingine na lengo ni kuipeleka timu hiyo hadi ligi kuu.
Tuna mpango thabiti kabisa kuunda timu ya walimu ya mkoa ambayo itapambana na timu za walimu za mikoa mbalimbali. Chama chetu kimepata ufadhili wa mipira, kwa hiyo hii ni kwa ajili ya michezo. Tutaunda timu nzuri tu za walimu ambazo ikiwezekana zitacheza ligi kuu.
Sema kwamba chama cha walimu si kwa ajili ya haki tu, wakati mwingine tunasaidia na mambo mbalimbali, mfano kama sasa hii mipira, lakini wakati huo wilaya zetu zimekuwa zikitoa madawati, kama wilaya ya Bariadi juzi juzi imetoa madawati na wilaya zingine.
Je, nini mikakati ya wilaya kuhusiana na uundwaji wa timu hizo?
Mipira hii tumeipokea katika muda mwafaka. Kama alivyotangaza makamu wa rais kwamba wanatarajia kila Jumamosi ya pili ya kila mwezi kutakuwa na mazoezi. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi za viongozi wetu wa kitaifa.
Kama unavyojua, michezo inajenga afya, inajenga akili, inaburudisha pia na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sisi walimu wanawake ni faraja kubwa sana.
Kila wilaya imekabidhiwa mipira 35 ya mpira wa miguu, mpira wa pete, basketball na volleyball. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mimi mwanamichezo wako Pasco Michael wa Channel 10.